Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kushukuru viongozi wa shirika la ECLT Foundation lililoko Geneva, Uswisi kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kufanya kazi za kupinga utumikishwaji wa mtoto hapa nchini, hususan katika mikoa ya Tabora, Songwe na Mbeya ambako kuna uzalishaji mkubwa wa zao la tumbaku. Na mimi niwashukuru sana wenzetu hawa, na mimi nimepata nafasi ya kuongezewa ajenda kwamba shirika hili linafanya kazi katika wilaya ya Chunya iliyoko katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nirudia kusema ofisi yangu inatoa shukrani za dhati kwa watumishi na viongozi wa mradi wa Prosper unaotekelezwa na mashirika yetu haya mawili, na kwa kweli mchango katika jamii kwa kutoa elimu, kuwezesha vikundi vya kijamii katika kutokomeza utumikishaji wa mtoto katika wilaya za Songwe, Chunya, Sikonge, Kaliua na Urambo zilizopo katika mikoa ya Tabora, Songwe na Mbeya. Tuwafundishe watoto wetu maadili mema, tujenge kizazi kilicho bora zaidi kuliko kilichopita. Tukiwekeza kwenye eneo hilo, ninaamini tutakuwa na sisi tumetoa mchango mkubwa sana katika kujenga taifa bora lenye tija na linaloweza kupambana na mazingira yake. Chungu wa mwana anaujua mzazi. Kwa hiyo ajenda hii inatuhusu, na ajenda inapokuhusu maana yake ni kwamba na wewe unaichukua kwa umuhimu na uzito wa kipekee.
Naitwa Fredi Malaso, meneja wa mradi wa Prosper-Reset, mradi ambao unatekelezwa katika halmashauri tano, katika halmashauri ya wilaya ya Urambo, Kaliua, Sikonge, Chunya na Songwe. Mradi huu wa Prosper-Reset unafadhiliwa na kampuni ya ECLT Foundation ambayo makao yake makuu yako Geneva, Uswisi. Utekelezaji wa mradi huu umekuwa kwa awamu mbalimbali toka mwaka 2011 na hivi sasa mradi umekuwa ukitekelezwa toka 2021 katika halmashauri hizi zote, na utekelezaji wake umekuwa katika hatua mbalimbali, na lengo la mradi ni kupinga utumikishaji wa watoto katika mashamba ya tumbaku, na pia katika utekelezaji wa mradi huu ni kwamba tumekuwa tukisaidia kina mama kama walezi katika kuwaunganisha pamoja ili waweze kuunda vikundi kwa ajili ya kuanzisha shughuli za kiuchumi, ili kupitia shughuli hizo za kiuchumi waweze kuwasaidia watoto wao na sio kuwatumikisha katika mashamba ya tumbaku, ili watoto wapate haki yao ya msingi katika kufikia malengo yao na ndoto zao katika kupata elimu. Lakini vile vile tumekuwa tunasaidia vijana wa umri wa miaka 15 hadi 17 kuhakikisha wanapata stadi za maisha kwa kuwapa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na mafunzo ya taaluma katika fani za ufundi, cherehani, uchomeleaji na hata ujenzi na fani mbalimbali. Na hivyo kupitia mradi wa Prosper vijana wengi wameweza kunufaika kwa kuanzisha shughuli zao za uzalishaji mali na kufanya kazi zenye staha ambazo hazihatarishi maisha yao. Na siku hii ya leo tumekuwa na mkutano huu ikiwa ni mwendelezo wa mkutano ambao ulifanyika mwaka jana mkoani Tabora katika kipindi cha mwezi kama huu, ambapo tulikutana na wadau kwa ngazi ya kitaifa katika kutathmini namna bora ya kuboresha mfumo wa ufuatiliaji na urekebishaji katika swala zima la kupinga utumikishaji wa watoto, lakini kuhakikisha pia tunaboresha mfumo wa utoaji wa taarifa kutoka ngazi za jamii. Na kikao hiki cha leo ambacho tunakifanyia hapa mkoani Mbeya ni mwendelezo wa kikao cha mwaka jana, kwani katika moja ya azimio ilikuwa ni kwamba tukutane mwaka huu tena kwa ajili ya kutathmini utekelezaji wa mpango kazi ambao ulipitishwa chini ya Wizara ya Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, na hivyo kwa kushirikiana na wizara hii Tumeandaa mkutano huu kwa ajili ya kuweka nguvu ya pamoja na tumekutana na wadau mbalimbali kutoka UTATU, yani waajili na wadau mbalimbali kutoka makampuni ya tumbaku ambao wamefika mahali hapa, serikali kwa maana ngazi ya TAMISEMI wapo hapa, lakini vile vile kutoka halmashauri, kwenye kila halmashauri ambako tunafanya kazi tumekutana mahali hapa, lakini vile vile na bodi za mazao tumekutana hapa kwa ajili ya kukaa pamoja, kwa ajili ya kujadili kuona namna gani kwa pamoja kama wadau tunaweza kuondoa tatizo la utumikishaji wa watoto, lakini kuona namna bora ya kufanikisha namna ya kuwasaidia wale vijana au watoto wanaoathiriwa na masuala ya utumikishaji kwenye maeneo ya jamii.
Naitwa Pendo Eva Lugendo, afisa kazi mfawidhi wa mkoa wa Songwe. Tupo kwenye kikao cha tathmini kwa ajili ya kujua mpango wa watoto, ni namna gani tunatekeleza na kuzuia utumikishwaji wa mtoto katika mkoa wa Songwe. Lakini hapa tumekutana mikoa mitatu, Tabora, Songwe na Mbeya, ambapo kuna maeneo ambapo mradi wa Prosper upo. Maeneo hayo ni Kaliua, Songwe Mkwajuni na Chunya. Mradi huu wa Prosper unafanya kazi kule, na sisi kama maafisa kazi tunapopita sehemu za kazi tunakagua na kuelimisha waajiri na wafanyakazi ni namna gani ya kuzuia utumikishwaji wa mtoto, ni namna gani tunaweza tukampa mtoto kazi zilizo nyepesi kwa ajili ya kumfundisha na sio kazi za kumfanya huyu mtoto awe mtumwa wa kazi. Kwa mfano kule machimboni unaweza ukakuta mtoto wanamtumia kwa ajili ya kufanya kazi ngumu, wakimwagiza aende angalie kule shimoni kuna nini. Kwa hiyo zile kazi tunazuia.
Naitwa Boniface Sambaya Gatyo, ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya Kaliua. Tuko hapa kwenye kikao cha tathmini ya kutokomeza utumikishwaji wa watoto. Kama afisa ustawi, mojawapo ya majukumu yetu ni kuangalia haki za watoto. Sasa sehemu nyingi, hasa huko ninakotokea, utumikishwaji mkubwa upo kwenye kilimo, hasa kilimo cha zao la tumbaku, lakini pia na ajira za majumbani. Sasa kama mradi huu wa Prosper-Reset, kazi yake umekuja kusaidia serikali kutubusti ili kuweza kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba tunatokomeza utumikishwaji katika maeneo yaliyokithiri. Kwa hiyo rai yangu, tuendelee kutoa tu rai kwamba wazazi wao ndo wanakaa na watoto muda mwingi, waweze kuwasaidia watoto waweze kufikia ndoto zao. Nishukuru sana kwa maafisa kazi, wamekuwa wakitusaidia kutuletea miongozo mingine ya jinsi gani mtoto na ni mtoto wa aina gani anastahili kuajiriwa na ni mazingira gani ya kazi anatakiwa kuajiriwa mtoto. Kuna mtoto anayeajiriwa kwa lengo la kupata ujuzi. Sasa yule hazuiliwi, lakini mpaka upate taratibu, afisa kazi arizie, lakini na daktari athibitishe kwamba mtoto huyu anayo afya ya kuweza kufanya kazi hiyo.